Yep, ebana, karibu tena katika kipindi cha kama kawaida leo tupo Darajani, tunaenda kuongea na Watanzania ama Wazanzibari ambao wanafanya biashara hapa Darajani kuhusiana na Mosal ili tuweze kujua Mosal ni nini na anafanya kazi gani kwa hapa Zanzibar. Jina langu ni OJ, nyuma ya kamera kuna Mswili. Siku hii ya leo director wangu atakuwa ni Rukaiya Aliasira, anahusika katika masuala ya uchanganyaji picha. Ebane, tuende pamoja. Niko na timu nzima ya Mosa Trading Enterprises. Mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mayu.
Ebana, unafanya shughuli gani hapa?
Hapa ni mfanyabiashara.
Okay, fanya biashara. Naona bidhaa zipo nyingi, lakini nyingi zaidi naziona za Mo. Hapa namuona Mo halisi.
Ndio, ndio.
Hebu nipe siri ya mafanikio mpaka ukamweka huyu mnyama.
Mo Halisi ni sabuni nzuri sana ambayo inapendwa na Watanzania na wateja ambao wanakuja kununua hapa. Kwa ina povu, iko sawa, yani kifupi ndo habari ya mjini kwa sasa hivi.
Ushawahi kutumia?
Ndio, kutumia.
Hebu bana.
Ndio, ndio, iko fresh, ina povu, inatakatisha fresh.
Maji mara ngapi?
Maji mara moja tu.
Povu hilo.
Povu kama lote mzee baba.
Au sio? Bidhaa gani nyingine ambayo ushawahi kutumia Mo?
Bidhaa ya Mo kuna hii Mo Halisi, ma rosheni ile na kuna blue halisi za zipo design nyingi bidhaa za Mo.
Ambazo unatumia, au sio?
Ndio, ndio.
Unawaambia nini watazamaji?
Watazamaji kama wanaonisikiliza kwa sasa hivi, hii ndo habari ya mjini Mo.
Bana, mimi nasikia jamaa kuna watu wanasema bana haina issue sijui na nini. Hebu niambie.
Hapana, wapotoshaji tu hao. Yaani hii sabuni kiufupi iko fresh, ina povu, inapendwa.
Au sio?
Hapo tukishazileta hizi hazikai sana, tofauti na sabuni zingine kama unaziona mara moja tu zishaisha.
Asante bana, mimi nina swali la uchokozi nataka nikuchomekee kidogo. Hebu niambie, sikio na pua kipi kinawahi kusikia?
Sikio nimetisha.
Sema nimetisha. Bana, habari ya mjini ni Mo halisi. Naam, mtazamaji, kama kawaida leo nipo Darajani na nazunguka maduka yote ambayo ya jumla na rejareja ili kuweza kujua mrejesho ama kuweza kujua Mosa Trading Enterprises, wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo zinafanya kazi. Salamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullah.
Vipi hali?
Salama.
Bana, naona hii sabuni, sijajua kitu gani, sabuni ya nini?
Ndio hii sabuni ya Mo sasa.
Paka za maji zipo?
Za maji, ndio hii za maji au sio? Za maji.
Hii hususan kazi yake ni kitu gani?
Hii ya kuoshea, hii disinfected au ya kusafishia sehemu za chooni, tiles nini, wadudu kuua bakteria wale.
Hebu niambie mrejesho ama watu walivyoipokea hizi bidhaa za Mo kwa hapa Unguja, hususan katika duka lako.
Alhamdulillah zikwenda zinakwenda, watu wananunua, kila ananunua akijaribu akiona nzuri anakuja tena mara pili kununua, kwamba kidogo mzunguko upo, sio?
Kidogo tu, au
Ndo mwanzo nakuwa mgumu, maisha yote mwanzo mgumu. Sasa inaanza kidogo kidogo, alafu baadaye itapanda kidogo kidogo juu.
ushawahi kutumia labda nyumbani kwako?
Nishawahi kutumia. Ni nzuri na harufu nzuri na harufu ya ndimu zile. Inaleta harufu kidogo na kata kata harufu za mikojo ya watoto ile nini na kwa unaondosha ondosha.
Kitu gani ambacho baada ya hii sabuni kutumia ya Mo unatumia bidhaa gani?
Nyingi tu, kuna hand wash, kuna ile powder soap ile ya kufulia vile vile, alafu kuna hii ya kuoshea vyombo vile vile. Zote ni sabuni jumla ndio ninatumia mimi, maana ndio ninauza hapa na katika biashara zangu. Sijui kama kuna bidhaa nyingine ambazo mimi sijaziweka, lakini zimo.
Kwa hiyo vinaenda vizuri.
Kwa kwangu mimi alhamdulillah vinakwenda kidogo kidogo.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanakuangalia kupitia Zinjibar TV, TZ Online kuhusiana na hizi bidhaa ili kuweza kuwatoa wasiwasi?
Mimi sina cha kuambia isipokuwa waje wanunue, almuradi kwamba bidhaa iendelee na kampuni iweze kukua hizi sasa kama kawaida.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Nasir Juma.
Angalia watazamaji mwanzo kule.
Okay, poa, hamna noma.
Bana, niambie, bidhaa naziona nyingi.
Sawa sawa.
Bidhaa ipi ya Mo ambayo unatumia sana?
Sabuni.
Aha, ni hadisie sasa.
Ni nzuri kwa kusema la kweli, ni sabuni ambayo natumia sana nyumbani. Kwa hiyo ina kila aina ya sifa kusema la kweli. Kwa hiyo na wazungumzia watamazaji wenzangu kwamba na wao wajitahidi, kama hawatumii waweze kutumia hizo sabuni, waweze kununua na wao waweze kutumia, wapate kuzielewa na kuzifahamu.
Lakini hauzi Mo hatoi sabuni tu, kuna michele, kuna unga, kuna kamba za katani, kuna lotion, kuna vipodozi, kuna in short bidhaa nyingi sana Mo anatoa. Sasa wasambazaji wakuu kwa hapa Zanzibar ni Mosal Trading Enterprises. Hebu niambie, baada ya sabuni kuna kipi ambacho unatumia nyumbani?
Baada ya sabuni kusema la kweli labda mchele.
Mchele.
Kwa hiyo Mpunga uko fresh.
Ladha yake ipoje? Angalia basi, unanijibu sasa. Angalia kamera yani.
Mpunga uko fresh kindaki ndaki.
Bana.
Uhakika unaeleweka.
Majirani wanakusikia kule.
Nawaona. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Au sio?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kipi kiongezwe na kipi kipunguzwe?
Kusema la kweli uongezwe ujuzi tu kwenye kutengeneza basi. Lakini vitu vyote viko poa kabisa.
Kila kitu kiko poa.
Kila kitu kiko poa.
Majirani. Mo yupo Zanzibar kwa sasa na wasambazaji wakuu wa bidhaa hizi ni Mosa Trading Enterprises. Sio michele wala sio vinywaji tu, hata vipodozi, lakini pia lotion, ukitaka sabuni na ukitaka usafishaji wa tiles ama ung'arisho wa tiles, basi kutana na Mosa Trading Enterprises, ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo kwa hapa Zanzibar. Bana, nina swali la kuchokoza kidogo yani. Bana, pua na sikio, kipi kinachokusikia? Angalia kamera la.
Sikio.
Sema nimetisha.
Nimetisha.
Jina langu ni OJ Chino Zamini wa Mosal Trading Enterprises, wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo kwa Zanzibar. Kiupande wa Unguja tukutane pale Kisonge, lakini upande wa Pemba Kilimandege. Sina la ziada, niko darajani hapa jumba la treni. Nimepata kusikiliza wananchi ama wauza biashara wa hapa darajani kuhusiana na swala zima la Mo. Sina la ziada, chini ya udhamini wa Mosal Trading Enterprises ambao ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo kwa hapa Zanzibar, lakini sio bidhaa peke yake, mpaka Mo Assurance inapatikana. Ofisi kuu tukutane basi pale Kisonge kwa upande wa Unguja, lakini kwa upande wa Pemba Kilimandege. Sina la ziada. Nyuma ya kamera kuna Mswili, lakini director wangu kwa leo ni Rukaiya Aliasira, anahusika katika masuala ya uchanganyaji wa picha. Tukutane tena mara nyingine, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.